Hello my people, it's your girl Kube Girl in Top 5 Media na hapa niko na my brother Brandy. Mambo vipi?
Safi, kwema.
Kwema, uko bien?
Ah, nashukuru Mungu.
Host wa Revolution Media.
Host wa?
Revolution Media.
No, mi si host wa Revolution Media.
Why? Kwa sababu last time ulinihoji kama host.
Yeah, that was last time, but then now siko tena host wa Revolution Media.
Why? Reason ni nini? Kwa nini hauko host? Kwa sababu tuliona hatuyaona posti yoyote wanatangaza kama wewe hauko host tena wa ile media.
No, ni majukumu tu ya kibinafsi ndo nikaamua tu nijiondoe, ya ni focus kwenye mambo yangu mimi mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Leo kwenye kupitapita zangu kwenye Facebook na TikTok nimeona wanaposti wanasema hivi, wanakupa honyo Volvo. Sio ndio Volvo?
Yeah.
Wanakupa honyo. Hawakutia ya picha but waliandika tu maneno wanakupa honyo kama chanchani. Nini shida? Nini kinaendelea katikati yenu na bosi wenu?
Ah, kwanza sio bosi wangu, ya labda nirekebishe nini, sio bosi wangu.
Bosi wako.
Ah, hata mimi nimeshangaza kidogo na nimeona wale hali ya kitofauti sana kwa sababu kitu ambacho alichokifanya sikuwa na expect because nilikuwa studio na edit pictures, nikaona jamaa wangu akanipigia simu Kwibe Boy, akaniambia, "Vipi, ushaona post ya Revolution Media?" Sasa post gani? Ase soma uone. Akanitumia screenshot. Nikasoma, nikaangalia, sijui wanaandika warning Volvo, bara nitagi pale mimi Volvo. Sijui kwamba unaingia kwenye account zetu, like unavuta mavideo kwenye YouTube and Facebook. Ah, nikajiuliza why? Kwa nini? Nikampigia jamaa simu, yeye Kwibe hakupokea. Nikaamua nifunge studio nifanye nini? Nikamfuata huku Kwibe huko nyumbani kwao. Yeah. Nikajaribu kutafuta namba zao au wajamaa wa kina Ray na Juma. Kajaribu kuwapigia lakini hawakupatikana kwenye simu. Ila after some hours huyo jamaa Ray mwenyewe akanipigia simu. Kaanza ongea naye, "Eh bwana, vipi? Hiyo imekaaje? Sijaelewa." Jamaa kaniambia kwamba nilikuwa nadhani eti kwamba uko na access ya account zetu, sijui mambo ya hivyo hivyo. Hatukumalizana vizuri hapo hapo, jamaa kafanya nini?
Before uendelea, Ray na Juma ndio nani?
Akakata simu.
Kwa sababu ndio kuwasikia Ray na Juma ni nani, ni wakina nani?
Ya, kwa sasa ndo najulikana kama vile ma boss au ma founder wa Revolution Media. Yeah. Yeah. Sa nikabidi jamaa Ray nimcheck. Nilivyo mcheki nikaanza muuliza maswali, "Eh bwana, vipi hiyo vitu ushahidi unao?" Jamaa kaanza like anaanza like panic. Nikamwambia kama mmeamua kunichafulia jina langu haiwezi kuwa kitu kizuri, na isitoshe mambo ya mitandao na navijua sana. Naweza kafanya kitu chochote kile kwenye mida yenu na msiende popote pale. Jamaa akafanya nini? Akakata simu until now. Na nilikuwa expect mie after hiyo conversation na mimi na yeye atafanya nini, ata like anaweza akajirudia akavuta posti, lakini sasa hivi nikiangalia kwenye account yao bado posti ipo.
Yeah, bado posti.
Yeah, ipo. Ndo kitu ambacho kinanishangaza sana, sijui ni kwa nini au why wameamua kufanya kitu kama na hicho. Yeah.
Yaani haujui sababu.
Sijui sababu, siwezi nikadanganya.
Na wanasema kama ulikuwa unaposti, ulikuwa unavuta maposti kwenye page yao.
Page yao exactly.
Yaani ina maana wewe bado una account yao kwenye simu yako.
No, mi mwenyewe nilikuwa added kwenye account by the end of the day ambao nilisema tu kwamba mi najiondoa kwenye Revolution Media, nikakosa access ya kuingia account ya TikTok, Instagram, YouTube and Facebook. Yani nilikuwa niko logged out. Na nilikuwa busy na mambo yangu. Sasa nilivyoshangaa leo jamani nitumia screenshot kwamba mimi navuta nani ma video yao kwenye mitandao sijui na nini. Haijakaa poa, hata mimi sijapenda. Yeah.
Na ni kweli unavuta hiyo mavideo kwenye page yao?
Kwanza ndo niko busy na mambo yangu, wala sijui mambo ya Revolution ni nini sasa hivi. Yeah.
Na katikati yao na wewe, nani mwenye alitoka mapema? Yaani nani mwenye aliambia mwenzake toka? Ni wao ndio alikwambia utoke kwenye media yetu ama wewe uliamua nitoke nijiondoe na wao?
Yeah, ilikuwa ni mimi na Yes.
Wewe?
And that time niliweza realize vitu fulani kwenye kundi kwa na hawa jamaa ni kama vile mimi na wao tuwezi tukaendana, nikajiremove kwenye group. Baada ya mimi kujiremove kwenye group, kuna jamaa fulani anaitwa BM akani DM akaniambia, "Eh bana, vipi, sijaelewa." Ase mimi nitaongea na hao majamaa kina Ray na Juma, ndo watu ambao nitawa explain zaidi about this. Yeah.
Ye BM iko kwenye Revolution Media.
Yeah, yuko kwenye Revolution. Mimi sijui kama anakaa position gani pale, sikumbuki. Yeah, sikumbuki, lakini yuko kwenye Revolution Media.
Na nasikia Kwenye rumors za watu wanasema kama ulitoka kwa sababu walikuwa hawakulipi mshahara, yani walikuwa wana deni kwako, that's why ilituma unatoka. Ni kweli?
Obviously, unaona sometimes mtu akiamua kufanyia unyama sio tu kwamba unamrudisha ule ule unyama, no. Nilijaribu kukaa kimya. Of course kulikuwa agreement fulani ambayo tulikuwa tumepatana, mimi mtu mwenyewe sijui vyombo vyangu, especially camera. And that time niliwahi kuongea na Juma. Nikaongea naye kuhusu mshahara wangu mimi kwanza mwenyewe na kamera yangu yenyewe. Kwenye mshahara wangu wa kamera ndo the time ambayo najiondoa kwenye Revolution Media, nikamwambia vipi sasa mambo yangu ya kamera, ule mshiko wangu vipi? Jamaa akakuwa ananipeleka peleka hivi. After kama ni 2 weeks jamaa akani block. Na nikasema fine, it's okay. Nikamfuata sijui kama ni secretary wao kama ni nani wao, nikamwambia bwana, kama mmeamua kukula hizo pesa zangu mzile tu fresh, mimi sina kinyongo na nyinyi, nawatakia kila la heri kwenye mambo yenu. Basi jamaa nikaachana naye hivyo. Hadi saa hii, hadi mimi nishtuka yani kuona hizo post. Tu kwamba ni post mimi na like niko na access account yao. Hadi sasa hivi sielewi. Ya sielewi na kitu ambacho wameshanichafulia jina sana, sababu right now ni kitu ambacho kila mtu ananipigia simu na ananitext, bro, yeah, nini shida, ulifanya jua nini, mbona wenzako ukishafika mbali? Nikamwambia ni kitu kinyaa mjui. Yeah, there is something behind, I can say that.
Yani walikuwa before walikuwa wanatumikisha kamera yako,
Yeah, my camera. Yeah, ilikuwa ni kamera yangu na tulikuwa patana by the end of the month watanipatia kiasi fulani cha pesa.
na kama amount ngapi yenye walikuwa wako na deni yako?
Yeah, nikizani nilitumika nabo mwezi mmoja na mwezi mmoja tulikuwa patana ni 100K, 100K per month.
100K.
Yeah.
Njo mpaka wakati wanakubloki kwa sababu ya 100K.
Wali block namba zote. Hata mimi nishangaa kwa sababu nishangaa mtu wa Bulaya ni block just because of 100K. Hey, nilikuwa surprised sana. Ni kitu yeah, umoja kwa Amerika mwingine kwa Canada, so I was surprised, nishangaa sana.
Tena American.
Kwa hiyo yeah, changamoto za maisha nilielewa tu.
Okay, una maneno gani sasa ya kumwambia Ray na Juma sikia leo?
Yeah, mi ni message ya like short one message ambayo nataka ni iwafikie straightly.
Warning.
Yeah, it's a warning, warning kabisa cause vitu ambavyo walivyovifanya sikuvipendeza, na warning hiyo ni ya 24 hours. Yes, 24 hours wakuwa wameshafuta ile post, kwa sababu post ndio kitu ambacho hakina ushahidi wowote ule. Kwa hiyo just a warning to them, please mvute hiyo post mlioposti in within 24 hours.
Na kama hawatavuta?
I know what to do because okay, in man, like in staff yao yote hakuna mwana anashinda vitu vya media. Yes, niko mzuri sana kuwashinda vitu vya media, even though kwa black na sasa vile Juma no, ya, bado mdogo sana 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 kwenye mambo ya social media. Kwa hiyo ajitahidi sana wavute hiyo post before 24 hours. Yeah.
Okay guys, najua tunasikia Ray na Juma, mtajua kisi mtaongea mwe na Volvo, na hii ni Top 5 Media. Welcome.